Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa jioni ya Alhamisi, huzuni na machozi, waumini hawa wakifanya maombi kabla ya kumzika mzee Ahmed Mohamud, mzee wa miaka 60 aliyeuawa kiunyama na watu wanaodaiwa kuwa wezi wa mifugo kwenye mpaka wa kaunti Isiolo na Meru. Kwenye kikao na wanahabari baada ya hafla ya kumuaga kwenye makaburi ya Takwa, watu kutoka jamii yake wamekashifu mauaji hayo.
Majina ni Anab Kasim. Leo pia tena tuko kwa Takwa Cemetery, mahali ambayo imekuwa ni kawaida kila wakati kuzika mtu ambaye ameuawa na binadamu mwenzake. Leo tunazika mzee wa miaka 60 ambaye ameacha watoto mayatima na bibi yake akiwa mjane. Jana aliweza kukuwa kidnapped katika Ndomoru, mahali sisi tulikuwa tunaita Shab, akiwa anakunyisha mali yake maji. Mzee usiku mzima tumetafuta na vijana KPR. Tukapata mzee maiti yake asubuhi ya leo na mbuzi pia ikakosekana. Mbuzi ni 250, 114 imepatikana. So 136 iko nje bado, ambaye ni mali ya wale watoto yatima.
Abubakar Mohamed, chama na gereza na jamii ya Somali. Leo tuko na huzuni kubwa kwa sababu kuna ndugu yetu ameuawa bila hatia. Mzee ambaye alikuwa anachunga mbuzi yake, msituni, hakuwa ameingia shamba ya mtu, amekujwa na akauawa kinyama kabisa. Na sisi hii kitu kila siku inaturudia, tunaongea kila siku, matendo ni yale yale tu, hakuna siku hatua inachukuliwa.
Naitwa Abdullah Shalo Ibrahim, mimi ndo mwenyekiti ya muungano wa wazee walistaafu kaunti Isiolo. Tena nyumba kumi. Kila wakati watu wetu tunauawa, kila siku tunazika mtu, na hii nchi hapa iko serikali. Tunataka serikali alinde watu wetu pamoja na mali yao, sababu kila siku kazi yetu ni kuzika mtu na kwenda nyumbani, kazi yetu kuzika mtu. Kwa hiyo hiyo kitu.
Mimi naitwa Isaac Water. Naitwa Somali, tunanyanyaswa banda yote, mbuzi naenda kila wakati, mtu nakufa, gamia naenda, mtu nakufa. Sisi tunashukuliwa kama wanyama ya msituni, hata afadhali.
Wacha tukae wakimbizi nchi zingine watujue, kwa sababu sisi hatuna haki katika Isiolo kabisa. Katika Isiolo
Hapa wakilalamikia kusahaulika na viongozi gatuzi la Isiolo.
Siasa wao ni watu wenye hawaonekani na ni wao ni wenye wanaweza kusukuma wale wenye wako kwa ofisi kufanya kazi kwa haraka na kupatikana wahalifu. Kwa hivyo hao wanakosekana katika hiyo meza ya kusukuma hii kitu.
Tunaongea na inaishia hapo, na hakuna gavana inashughulika, hakuna senator, hakuna bunge, hakuna kansela. Na hii watu wote wakiongea, hiyo chief angetoa hiyo mtu.
Wakiongezea kuwa wengi wa kina mama wamebaki wajane.
Na hii Isiolo totally wale ni wayatima na wajane ndio walijaza. So at this time in point we want to see the end to this kind of senseless killings. And we have so many victims of senseless killing in our county. And to the local leaders, you are supposed to also put into consideration those people who have been left behind by the breadwinners in terms of school fees and in terms of caretaking of their loved ones.
Kuna shida kabisa. Tunalia hiyo mama wote unaona wote hawana mabana, hawana, wanalea yatima. Kwa sababu bwana si ati amekuja amri ya Mwenyezi Mungu, hata kama nyingine ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini tunasemaga ni amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini hata kama ingalao hao wote wamemalizwa na mkono wa binadamu. Na wenye wanamaliza wako sio Kenya hii tu, kuna sheria, kuna kila kitu na hakuna mtu yeyote anashughulika hata siku moja.
Sasa wanataka waliohusika wakamatwe na mbuzi walioibwa kurejeshwa.
Kwa majina naitwa Usman Sharif, na mimi maombi yangu ni kwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kindiki, because hiyo ni jukumu ya national government. And kila wakati uvamizi huwa inatokea kati ya jamii ambayo wanakaa katika sehemu mbalimbali, lakini hii ya Isiolo na sehemu zingine kama sasa Wasamburu na vile boda ya Meru, Inakuanga so unique because mi naona ya kwamba the government of the day, the responsibility of the government of the day is to protect the life and the property of every citizen, regardless of your religion, your faith, where you live. And during this time, our government is preparing to deploy 1,000 police officers to Haiti. When we ourselves as Kenyans, we are not safe. And hasa kwa Professor Kindiki, hii incident mahali ilitokea, it is where your umbilical cord is buried. Na uko na jukumu to restore peace in where you have hailed from than going to Haiti.
Kuna langu ni ombi moja tu. Wale wenye wameua mzee wanajulikana, wanajulikana boma wanaishi. Tunataka tu vitu viwili, hiyo mali wamechukua na wale wahalifu waliua mzee na ile bunduki wanatumia. Wameua mzee na njia ya kinyama, wameweza kumchinja, jambo ambalo ni message ya kutuma kwa jamii yake ya kwamba tumepatia nyinyi kifo ya uchungu. Tunataka viongozi wa Meru wajue ya kwamba mbeleni walikuwa wanasema ni ngamia ilikuwa inaleta shida. Tunataka tu kujua huyu mzee maskini wa miaka 60 akiwa na mbuzi yake ni hatia gani aliingia.
Fanya hiyo kitendo, washikwe, wapelekwe kotini, na hiyo mali ya hii mzee tunataka irudishwe na usalama uwekwe. Mimi nasema.
Kwa hivyo letu ni kuambia serikali ingie katikati, tupate salama ya sisi wote ni wana wa Kenya, watuhudumie usawa. Hii mambo ambayo imetendeka, sisi tunataka haki ya hii mzee ipatikane. Ile mbuzi ambayo iko nje, serikali ifanye jukumu ipatikane, ili usalama ipatikane.
Hii mbuzi mahali iliingia, kuna chief, kuna kamati, kuna wasee na hakuna mtu anafuatilia.
Kaunti ya Limuru ndio mingia hiyo mbuzi. Hiyo mahali yetu Limuru ndio mbuzi imeingia, hiyo mbuzi iletwe.
Kisa hiki kimethibitishwa na idara ya usalama eneo la Lale, kaunti ya Meru, ambao wamesema kuwa wezi hao walifanikiwa kutoroka baada ya kujua wanafuatiliwa na polisi. Hata hivyo, wamesema kuwa wanawafuatilia waliotekeleza mauaji na wizi huo. Langu jina ni Wajombe Kamachu.